Safi, kwema.
Kwema, huku nako wapi saizi?
Kuna sehemu naenda mara moja hapo, kuna mzigo wangu nafuata.
Oh. Haya. Si tupo tena tunaswamba swamba mtaani.
Ah, naona. Sema bora hata nimekuona hapa. Kuna kitu kinanisumbua. Mimi nina mpenzi wangu. Amepata kazi nje ya nchi, Marekani. Lakini hiyo kazi mimi sijafikiana nayo.
Kazi gani kwani?
Amepata kazi monchwali ya kuosha maiti.
Lakini udugu, ile kazi ujue unalipa. Ile kazi ina faida sana tena sana. Tukiwa serious, ile kazi ina hela balaa. Ungemwacha tu aende akitafuta riziki.
Swala sio kulipa. Hivi unajua juzi mlivyokuja kusuka nilikuwa nawasikiliza sana. Kulipa hiyo kazi sio tatizo. Tatizo je, akifika huko si hata nisahau mimi. Yakaja kunikuta kama yale aliyokukuta wewe.
Alionikuta mimi tena hapo uzembe wangu mimi ndugu yangu. Sikumtengeneza ule bwana ila asingeweza. Uzembe wangu dada. Sasa sikiliza. Mimi na babu yangu huyo balaa. Kama ukiwa tayari nakupeleka. Mkaweke maagano na huyo mwanaume. Si mnapendana kabisa?
Ndiyo.
Basi, hilo limeisha dada. Twende nikupeleke kwa babu yangu. Huyo babu hatari, tena watu wengi wanakuwepo pale. Nakupeleka, mnaenda kuweka agano.
Maagano hayo yanakuwaje?
Hey.
Sijaelewa.
Kwa mizimu huko. Mwanaume wako mwenyewe huyo anakuwa. Hayo maagano hayo. Akifika huko, huko uzunguni huko. Akikuchiti tu. Kule anakufa. Na wewe huku ukijifanya ndo wewe, ukijifanya yule oh mimi mzungu sijui nini, na wewe ukabaki na wewe usi huko. Na wewe unakufa. Jifikirie. Hilo ndo jambo la maana nilokuambia mimi. Mimi nilifanya uzembe tu kwa huko kingemlamba.
Sawa, lakini kwa mimi uwezo wa kujishikilia ninao. Tatizo ni kwa yeye. Hivi kwa karne ya sasa hivi kuna mwanaume ambaye anaweza kujishikilia sichiti kwa kipindi chote hicho atakachokaa mbali na mimi? Si ndio mwanzo wa kuja kupata hasara kuzika mtoto wa watu?
Hey. Hasara, wewe unahesabu hasara tena. Ah, naume bila kuwafanyia hivi. Hatabiriki hao.
Sawa, ila kwa hilo mimi naomba nikajifikirie.
Naenda kajifikirie vizuri. Ukipata jibu dada nifuate. Niko hapa kwa ajili yako. Kukutetea sikutoke kama leo nitokea mimi ndugu yangu.
Sawa, hamna shida.
Mimi nipo tena naenda zangu zangu huko, mizururo mizururo.
Basi sawa, tutaonana baadaye.
Haya, poa, tutaonana.
Haya. Mpenzi wangu.
Naam.
Hivi ndio imetokea umeenda huko safari yako ukafanikiwa, ni jambo gani la kwanza ambalo utanifanyia?
Jambo ni lile lile ambalo tunalizungumza siku zote.
Jambo gani? Na wakati tunazungumza mambo mengi.
La kwanza litakuwa ni ndoa. Afu baada ya ndoa mengine yote tulikuwa tunayazungumza yatafuata.
Kweli?
Kabisa.
Sawa. Sasa mimi kuna kitu nataka nikwambie. Mimi nimekubali uende safari yako.
Kabisa.
Ndio.
Kilo safi. Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana. Nimefurahi pia kusikia hiyo.
Haya. Lakini kabla hujaondoka kuna jambo tunatakiwa tulifanye.
Jambo gani hilo?
Mimi nilikuwa nataka tuende kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndio.
Kwa mganga kufanya nini?
Kuna mganga tukienda kuna jambo anaweza akatusaidia. Kuna mganga tukienda kuna kitu atatusaidia.
Kitu gani?
Nilikuwa nataka tukale kiapo.
Kiapo. Kiapo. Dhahiri kabisa uniamini.
Sio kwamba sikuamini, ila inaweza ikatokea ukapata vishawishi na ukanisaliti.
Kwa hiyo nataka tukale kiapo, ikitokea iwe mimi au wewe amemsaliti mwenzie, basi apatwe na madhara yoyote yale.
Mimi ninakupenda sana. Sikuwahi kufikiria kama unaweza ukahisi kitu kama hicho. Hakuna shida. Ninahitaji nikuache ukiwa kwenye amani na furaha. Tutaenda huko unakohitaji.
Kweli?
Tutaenda. Umeridhika?
Ndio.
Basi asante.
Katuli kangu na twanga ntwangile malombe. Katuli kangu na twanga ntwangile malombe. Katuli kangu na twanga ntwangile malombe. Katuli kangu owowo ntwangile malombe. Katuli kangu na twanga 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 ntwangile malombe. Aya, vijana mmekuja, lakini mna matatizo makubwa sana. Ni matatizo makubwa sana. Kitu mnachotaka kufanya kwa vijana kama nyie huwaga kinawashinda. Kiapo cha damu ni kiapo kikubwa sana. Kiapo cha damu huwa wanafanya watu wakubwa kama sisi. Lakini watoto wadogo kama nyie mkifanya kiapo hicho, kiapo cha damu kitawashinda. Kitawashinda vijana. Mtajitia kwenye matatizo makubwa. Aya.
Babu, mimi nitaweza, wewe tufanyie tu.
Aya.
Mzee, naomba utusaidie tu, tufanyie hilo. Sisi tunajiamini, ndio maana tumefika hapa. Na ni jambo ambalo tulishakaa tukafikiri. Na nina muda mchache sana wa kukaa hapa. Na siku mbili tu ninahitajika niondoke.
Aya. Wengi huwa wanasema hivyo wataweza kiapo, lakini huwa kinawashinda, haswa vijana wenye marika yenu.
Yaani kilichopo ni kwamba sisi tulishaona kwamba kwanza tunaaminiana. Na hatuna yani wasiwasi wa kwamba eti hili jambo tutaweza kulivunja. Ndio maana tuna uhakika juu ya hilo.
Mizimu yangu inakataa kabisa. Inakataa kabisa. Nendeni mkajifikirie upya. Kiapo cha damu sio kiapo cha mchezo. Kiapo cha damu huwa ni kiapo utakavyo hapa ndivyo kinavyofanya. Nikiwatengenezea hiyo dawa yangu, mnaweza mkapoteza maisha mapema. Aya. Nendeni nyumbani mkafikirie vizuri. Nendeni kajifikirieni. Kisha mkiona inafaa mtarudi, lakini mizimu yangu siku ya leo imekataa kabisa. Mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda. Aya, mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda. Aya. Kilya ndondo icho, ndondo mwika mulole kilya ndondo mazai tukarole kilya ndondo icho, kilya ndondo icho, ndondo mwika mulole kilya ndondo mazai tukarole kilya ndondo icho, ndondo ndondo icho. Kilya ndondo mazai tukarole kilya ndondo icho, kilya ndondo icho, ndondo mwika mulole. Aya. Haya mayo mwana meka kuterabo haya yuya mayo mwana lume uhendaje haya namwogopa baba mwana meka kuterabo haya haya mayo mwana lume uhendaje haya yuya mayo mwana meka kuterabo haya Namwogopa baba mwanalume uhendaje. Aya, aya mayo mwanalume. Aya, yuya mayo mwanameka. Aya, aya mayo mwanalume. Aya, namwogopa baba mwana meka kuserabu. Aya, aya mayo mwana meka kuserabu. Aya, aya mayo mwana meka kuserabu. Aya, namwogopa baba mwanalume uhendaje. Aya, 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 aya. Vijana, leo mizimu imekubali kufanya kazi yenu, lakini nakwenda kuifanya kazi hii, ila muhakikishe kwamba lazima mnakuwa sawa kwenye kiapo hiki cha damu. Aya. Kiapo hiki chetu tunachokwenda kukifanya hakivunjiki. Kiapo hiki tukikifanya kinavunjwa na kifo tu. Aya. Umenielewa kijana?
Ndio mzee.
Wewe unakwenda safari ya mbali sana.
Ndio mzee.
Unakwenda Ulaya, kuna wanawake wazuri zaidi ya mkeo utakayemwacha. Haya, usije ukakiuka kiapo hiki.
Sawa mzee.
Ukikiuka tu hakika hutapona, utakufa. Mama, mama, wewe unabaki hapa, unamwacha mwenzio anakwenda huko. Kiapo hiki hakijawahi kujaribiwa, kiapo cha damu. Kiapo hiki hakijawahi kujaribiwa. Aya, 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 aya. Lete kidole chako, lete kidole kikubwa. Aya, aha, aya. Pole kijana, pole kijana. Aya, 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 aya. Muhakikishe mnakuwa na kiapo cha kweli. Muhakikishe hamvunji kiapo. Muhakikishe hamvunji kiapo.
Ndiyo baba.
Mkivunja hiki kiapo hakina kuopoa, hakina kuopoa. Kuopoa kwake ni kifo tu. Kuopoa kwake ni kifo. Twende, twende mwana mzungu, twende. Twende, twende mwana mzungu, twende. Njiani mwana karizo vyavo vya siku ya waganga. Twende, twende mwana mzungu, twende. Njiani kuna malere. Twende, twende mwana mzungu, twende.
Tumekaa mayai
Mayai mayai jamani, sio kusukuma sukuma na huku.
kwa kudeka.
Kaka. Habari bwana.
Fresh kabisa.
Safi, tumaendeleo.
Ah, fresh, karibu.
Asante sana. Habari ndugu yangu.
Salama kwema.
Kwema za kwako?
Kwangu nzuri tu, karibu.
Asante sana. Vipi kaka?
Karibu.
Unataka kutoka ni?
Karibu sana. Ah, nilikuwa nataka nimsindikize shemeji yako kidogo.
Huyu ndio shemeji yangu huyo. Shem za kwako?
Kwangu nzuri, karibu.
Asante, ninafurahi kukufahamu.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana, naona. Vipi, ndo maandalizi yenyewe?
Bwana, ndo maandalizi na hapa nimekuja kwa ajili ya kukuaga kwa sababu kesho ndio siku rasmi ya kukuaga.
Yaani katika siku.
Jamani.
Naam.
Mimi ngoja nikuache tena hapa, ngoja niwahi tena kidogo.
Hapana, subiri kidogo. Usiwe na haraka. Katika siku ambazo umenifurahisha na siku ambazo umenipa furaha ni siku ya leo.
Aha.
Umefanya maamuzi ya busara sana.
I say. Pia ninashukuru kwa sababu ya ushauri uliokuwa unanipa, ila usinichoke wala usinikasirikie wala.
Kaka, mimi na wewe tumetoka mbali sana.
Sitakusahau.
Sana. Ila zingatia.
Sitakusahau.
Alafu ukumbuke huku umeacha nini.
Sawa.
Sawa? Fanya kilichokupeleka huko na usisahau nyumbani.
Nashukuru. Ila pia kuna mzigo ninakuachia. Niangalizie shemeji yako.
Ah, mimi ni taa, nitamulika popote. Iwe mchana iwe usiku mimi namulika.
Eti basi mimi ninashukuru, niwache basi.
Poa, nikutakia safari njema.
Aya, Mungu akipenda. Shem. Aya, asante.
Karibu.
Haya. Niambie. Bi wewe.
Mimi naenda, ngoja niwahi bwana, vingine vinanipita.
Sawa, mimi nimekuruhusu wewe nenda. Ila usichelewe kurudi.
Kama nipaje nakupika, kwani unakula nini kwanza?
Chochote utakachopika mimi nitakula.
Kwani ndio mpenzi wa Mboli?
Ndio. Vipi?
Kumbe mnafahamiana?
Mimi namfahamu, wewe unamfahamu?
Hapana, nakuuliza tu.
Okay, poa.
Basi poa.
Aya.
Haya.
Wewe huyo. Haya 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 mama.
Jamani.
Mama kudeka, mama kudeka, mama kudeka, mama kudeka.